Nimeonewa sana kutungiwa makosa ya uongo na kuhukumiwa bila kuzingatia sheria na kanuni zinazoongoza bunge. Kitendo cha kumsimamisha mbunge vikao 15 mfululizo ilipaswa kujiridhisha pasipo mashaka, ama bunge kuziona kasoro hizo zilizosababisha kamati kuziona kamati hizo kujiridhisha pasipo mashaka, ama bunge kuziona kasoro hizo zilizosababishwa na mbunge. Unamfukuza mbunge wa wananchi bungeni, mnashangilia, mnapiga na makofi. Mbunge mwakilishi wa wananchi wa jimbo zima, mbunge mwakilishi wa nchi nzima, mbunge mwakilishi wa bara zima la Afrika, mbunge mwakilishi wa dunia, mnapiga makofi kumfukuza bungeni ili wananchi hao wawakilishwe na nani? Sisi tumetumwa pale na Watanzania kwa idadi yetu hivyo tulivyo. Watanzania wanatarajia idadi ya wabunge hao iweze kuleta mageuzi nchini. Leo hii unamfukuza mbunge mwakilishi wa wananchi ukijua kabisa ni bajeti kuu ya serikali, ukijua kabisa kwamba tunapitisha bajeti ya serikali kwa kuipigia kura, ukijua kabisa kwamba tunaenda kupitisha mswada wa sheria ambao unahusu maisha ya Watanzania. Unaiondoa nguvu hiyo ya wawakilishi wa wananchi kuwapunguza bungeni, ikiwa nalenga nini? Kwamba mambo yapite tu hata yaliyoletwa bungeni. Kwa sababu hata timu ikianza kucheza ikiwa imepelea, mnafungaje sasa magoli? Ukipigwa timu yako ikianza kupigwa redi, na bahati nzuri mnapigana redi wabunge wenyewe, kwa sababu haijapungua nguvu ya serikali. Hakuna waziri aliyepungua ndani ya bunge aliyepigwa redi. Umempiga redi mbunge mwenzako, maanake ni timu yako unaipiga redi mwenyewe ili mpungue, mkose nguvu ya kuisimamia serikali. Sasa kweli kama tunapigana redi ili tupunguzane nguvu ya kuisimamia serikali, kweli tuko kwenye lengo moja la kupigania haya maisha ya Watanzania, au tuna malengo tofauti sisi wenyewe? Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Tulia Ackson amenionea sana, amenionea sana. Siku 15 unamuondoa mbunge. Siongeza hata kuvumilia basi kwamba kwa sababu ilikuwa ni Ijumaa tu bunge linakwisha, kwamba jamani, hebu wacha tumalize kwanza bunge, atatumikia hicho kifungo baadaye. Kama ilikuwa lazima ni azibu. Kunikimbiza kabisa, finance bill inapitishwa, mimi namtafsirije? Tafsiri yangu sinakuja kwamba kwa sababu alijua kwamba kuna mambo ambayo siyataki kwenye finance bill, anataka niondoke, si ndio maana yake? Kwa sababu kuna mambo ambayo nataka nishauri serikali kwa nguvu kubwa iyabadilishe kwenye bajeti, ananifukuza mapema ili nisipate hiyo nafasi ya kusema. Na bahati mbaya, bora hata kama ningekuwa kweli nimekosea, lakini kunitungia makosa hayamo kwenye kanuni, hayamo kwenye sheria yoyote, ya kwake tu ya kutunga kichwani. Siwezi kukubali hiyo, siwezi kukubali. Baada ya kutafakari kwa kina mazingira na kilichotokea kwenye kamati ya bunge, nimeamua yafuatayo. Moja, kupeleka malalamiko yangu ya kuondolewa bungeni kwa uonevu na kutokutendewa haki na spika wa bunge Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson kwenye vyombo vya sheria ili vikapime na kutoa haki kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sheria za nchi. La pili, kumpeleka mahakamani Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe na Bodi ya Sukari chini ya ibara ya 26 na ibara ya 27 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kitendo cha kutoa idhini ya vibali vya kuagiza sukari kinyume cha sheria na kulisababisha taifa hili hasara kubwa.